Kuna gastric acid ambazo zinatengenezwa katika system ya mwanadamu ya digestion. Gastric is a group of diseases that causes acid inflammation of the stomach lining. Kwa hivyo tunaangalia tangu nilipoanza hii kazi mwaka wa 1997 mpaka sasa hivi nimevalia njuga hii kazi. Kwa hiyo miaka yote ha? Sijawahi fanya kazi nyingine kando, nafanya hii kazi ya matibabu. Kwa hivyo najua siri fiche katika dawa za kiasili.
Kwa hivyo mtu wa ulcers
Kando lazima aweke hizo vitu kando.
hafai kukunywa soda ambayo iko na gas na hafai kukula nyama ambayo iko na asidi.
Iko na acid Na haina fiber.
Naam. Sasa anafaa kuwacha.
Na hizo maunga ambazo tumezitaja.
Naam. Kwa hivyo anafaa kukula chakula ambacho kiko na fiber na aepukane na vitu ambavyo viko na gas.
Ndiyo.
Pengine sukari anaweza tumia ama kwamba tumbo iko na acid, alafu ukiweka maziwa, kwa hivyo ikifika kwa tumbo itaganda.
Sukari ya duka bado. Ndiyo. Inaganda automatically.
Kwa hivyo ile asidi yenye iko kwa tumbo ni kama ile asidi ya ndimu.
Ndiyo.
Kwa hivyo haufai kukunywa na ikiganda inaanza kukusumbua.
Wakati uko na Helicobacter, sasa hapa itaenda to an extent that sasa hapa uko na ile kitu tunaitaga H pylori. Kwanza hiyo ni hatari sana, mtu akifika chafu kwa kiwango kikubwa sana katika sehemu ya usagaji wa kifuko hicho, sehemu ya mara ndogo na sehemu ya mara kubwa, sehemu hiyo yote ukiweza kuifanya iweze kuwa safi, basi hata kuponya kile kidonda inakuwa ni rahisi sana.
Haya, kwa hivyo hii umesema inaitwa sena.
Sena poda.
Kwa hivyo kwa mtu wa ulcers umesema ya kwamba hii ndio nafaa atangulie na hii
atangulie, ndiye akuje kwa activated charcoal Kabisa.
ili isafishe kidonda kwanza. Hii nayo unaiuza kwa pesa ngapi?
Hiyo ni shilingi 200.
Shilingi 100
Ile ambayo imeondolewa maganda ni namba 2, hiyo ni namba mkia.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio sasa wale wanaopenda chapo kula chapo ya brown na ile mzuri yenye iko na fiber yenye haitakuletea magonjwa baadaye.
Kula brown,
Maana kwa sasa wengi wanaweza kuwa wanasherekea chapo pale town, akitoka mjengo anaingia anakula, akitoka kazi anaingia anakula, lakini kumbe baada ya miaka 3 nasikia unaanza kupata ulcers, na ulitoka labda nyumbani ukifika mjini haukuwa na hiyo magonjwa. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuzingatia pia chakula ambacho tunakula, licha ya kuwa tuko mjini, tufanye juu chini kwa ajili ya kutengeneza afya zetu.
Ndio.
Vile vile kwa mchele nimesikia nayo mchele vile hii ya white pia umesema ya kwamba imekobolewa, Wengi hawajui ya kwamba mchele na kuanga imesafishwa, hawajuangi hivyo.
imesafishwa.
Hata mimi nimefahamu juzi tu, kumbe ikitoka kwa shamba inakuwa kala ya brown.
Ndio.
Ikitoka pale. Sasa ikitoka pale hivi, hiyo ndivyo inavyotakanwa ipikwe, maana iko na fiber ili iweze kusaidia mahali ambapo Mahali ambapo yani tunaweza sema ni chombo ambacho kinashikilia usagaji wa chakula kwenye tumbo, kinapea nguvu hicho chombo cha kusaga chakula ndani ya tumbo.
Usagaji.
Lakini tukiweka hapo chakula ambayo haina fiber, basi ita create acidity na baadaye tutapata matatizo. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana na tuelewe.
Kali kama ule ukali wa ndimu.
Okay, kwa hivyo mimi nimekupata sasa. Kwa mpenzi unayetufuatilia, nafikiri ya kwamba umeweza kuelimika hapo leo. Tuzingatie chakula, tukile chakula ambacho kiko na fiber kwa wingi. Tusizoee kula chapati ambazo zimekobolewa, ngano yenye imekobolewa. Labda tukule chapo kama gani sasa, maana tuko mijini.
Ngano, enda nunua ngano direct, ngano yenyewe, Yenyewe.
Ngano ya shamba yenyewe. Naam.
Rogota.
Aha.
Kuna zile mbegu mbegu za kichakani zile zinakuwaga zinavunwa pamoja naye, mawe mawe, unaondoa uchafu wote unaondoa.
Unaondoa. Naam.
Enda anika ili pia uweze kupunguza moisture, content ya moisture ambayo pia inaweza kukuletea ile kitu tunaitaga hepatitis B.
Kwa hivyo naiweka kwa jua ikaushwe,
Inakauka ndio upeleka kwa kisiagi usiage.
Alafu ukienda kushaga unasaga namba 1 ama namba 2.
Sasa hiyo ni direct. Sasa hiyo ni iko suppose iitwe number 1.
Kwa hivyo hiyo ina hot blood.
Ama wheat bran. Na umake sure kwamba kuna vitu ambavyo utakavyoacha kukula, vyakula ambavyo vimekobolewa, na kuna vinywaji vingine ambavyo viko na acidity kama majani chai kwa sababu ya nicotine na kahawa na gas.
Soda, hivyo vyakula utaweka kando. Nyama vile nimekuambia ina form acidity, hiyo utaiweka kando.
Kwa hivyo mtu wa ulcers
Lazima aweke hizo vitu kando.
hafai kukunywa soda ambayo iko na gas na hafai kukula nyama ambayo iko na asidi.
Ah ah, iko na acid na haina fiber.
Naam. Sasa anafaa kuwache.
Na hizo maunga ambazo tumezitaja.
Naam. Kwa hivyo anafaa kukula chakula ambacho kiko na fiber na aepukane na vitu ambavyo viko na gas.
Ndiyo.
Pengine sukari anaweza tumia ama?
Sukari ya duka bado ni hatari kwa sababu iko na chemicals zaidi ya 13 ambao ni hatari ambazo zina cause mambo na ulcers.
Kwa hivyo inaweza create, kwa hivyo zinaweza create acid kwa tumbo baadaye.
Ndiyo, kuna moja hapo ya hiyo chemical ambayo ina process sukari ya duka inaitwa sulfur.
Naam.
Ambao ni hatari sana.
Hiyo ni ushauri tu, hiyo ni ushauri tu kwa wale wanaopenda kutetea afya zao, ndio tunatoa hapa.
Sukari
Kwa hivyo tumewaletea kipindi kwa ajili ya kuwajulisha, labda ulikuwa na magonjwa kama hayo, kama tunayozungumzia leo ya ulcers, basi utaweza kufaidika sana. Hapa tunakupatia tips, tuko na daktari. Maana vitu kama hizi kwa chemist hawawezi wakakupatia, watakupea madawa madawa madawa, baadaye akiona ulcers yako iko juu anakuambia sasa enda wache kitu fulani, enda wache kitu fulani. Lakini hapa tunakushauri mgonjwa akikuja kwetu, ama kama wewe ni mgonjwa, unahakikisha ya kwamba umestop kabisa kama ni sukari, na kama unataka kupona una stop kabisa nyama na gas ili upone, alafu endelee kujifundisha mambo mengi kuhusiana na afya. Kwa hivyo tuendelee mwalimu.
Ndiyo. Pia ni vizuri mtu aweze kuelewa kwamba kuna ushauri ambao huwa mimi naona mara nyingi unatolewa kwa watu wenye wako na ulcers, kunywa maziwa. Katika hekima ya kibingu, mtu mwenye ameathirika na magonjwa haya ambayo ni ya ndani ya tumbo ama vijidonda vya ndani ya tumbo, maziwa usijaribu kuyanywa, toka hapo kabisa, kwa sababu unapokuwa na acidity na unywe maziwa ni kama mtu anayechukua ndimu anafinyia maziwa na hiyo maziwa hapo na hapo inachacha. Kwa hivyo hautasaidika kamwe.
Okay, kwa mfano tayari umesema ya kwamba tumbo iko na acid, alafu ukiweka maziwa, kwa hivyo ikifika kwa tumbo itaganda.
Ndiyo, inaganda automatically.
Kwa hivyo ile acid yenye iko kwa tumbo ni kama ile acid ya ndimu, kwa hivyo haufai kukunywa, na ikiganda inaanza kukusumbua.
Ndiyo. Wakati uko na hypobacteria, sasa hapa itaenda to an extent that sasa hapa uko na ile kitu tunaitaga H pylori. Kwanza hiyo ni hatari sana. Mtu akifika kiwango cha H pylori ako na hypobacteria, ambapo bakteria hii ikiwa na ile acid, hey, ni hatari sana, ni hatari sana. Huyu mtu hawezi kuwa na amani, kulala hawezi lala, kukula hawezi kula, akikula anything inaganda hapo na hapo, inaganda hapo na hapo. Kwa hivyo utapata mtu ako na symptoms za nausea.
Haya kidogo. Kwa hivyo maziwa hafai kutumia.
Hapana.
Alafu pia kuna vyakula ambavyo huwa tunakula sometime, labda mtu anaweza taka akule kitu kama pilipili na kitu kama gani akikunywa kama kwa mfano ndimu ama maji ya ndimu ama akule ndimu, hiyo inaweza affect mtu, inaweza affect mtu wa nini wa ulcers.
Si ndio? Pakubwa sana, kwa sababu unaongezea acidity already. Limao iko na acid, na unapokuwa na acid na unaongezea ingine, sasa inakuwa maradufu.
Naam.
Na pia mtu ya ulcers asije akatumia pilipili kwa sababu ina irritate. Ijapo kuna vile ambavyo inatumika kama dawa, unaweza kuichanganya na dawa zingine na hivyo inaweza saidia. Mtu wa peptic ulcers anaweza kuwa na ile shida tunaita ya nausea, kuwa na kichefuchefu ama anaweza kuwa na mchafuko wa moyo, anaweza kutapika, na pia anakuwa na tumbo ambalo linauma, na pia unapata kwamba ana irritate kwa sababu already ako na hiyo chemical ambayo iko ndani ya tumbo ya hyperacidity. Na kwa hivyo Ni vizuri aweze kucontrol vyakula na aweze kuingia pia kwa juices ambazo zinaweza saidia ama zarubati ambazo zinaweza saidia. Zarubati kama ya waru, viazi, potato, cabbage na carrot ni nzuri sana, manake huwa inapunguza hyperacidities kwa kiwango kikubwa sana.
Amesema sharubati ya waru, juisi ya juisi ya waru.
Yes, cabbage, Yeah.
Sasa waru hiyo,
Unaosha vizuri, usipeel, usichonge, osha vizuri kabisa, weka kwa mashini ya kuextract.
naam, naam, extract juice,
Yeah, weka pale yenyewe extract hiyo juice, extract juice ya cabbage.
inakamua hiyo maji.
Yes, nakamua hiyo maji na carrot.
Aha.
Hiyo juice ukichanganya kwa pamoja ni mzuri sana, itasaidia kuneutralize hyperacidities. Na pia kuna poda nyingine tunaitaga bentonite, bentonite clay. Bentonite clay sina naye hapa ningewaonyesha, lakini siku ingine nitaionyesha. Bentonite clay ni mzuri sana kwa sababu inapunguza hyperacidities na pia tuko na activated charcoal. Activated charcoal inakaa hivi. Activated charcoal hii ni mzuri sana kwa mtu ambaye ako na peptic ulcers ama gastric ulcers. Activated charcoal hii huwa inachomwa kwa shimo mara ambapo oxygen hakuna, na unaweza kutumia maganda ya mnazi kuchoma, ama unaweza tumia cedar tree, ama unaweza tumia eucalyptus tree. Ni nzuri sana, utatengeneza activated charcoal. Ni nzuri sana kwa watu ambao wako na peptic. Hii ina neutralize hyperacidities kwa kiwango kikubwa sana. Unaweka kijiko kidogo kikubwa kwa glasi ya maji warm, unakoroga vizuri, unakunywa asubuhi saa 7 jioni ama asubuhi jioni. Hivyo itaweza kukusaidia sana kwa kiwango kikubwa. Na kabla ya hii kuitumia,
Haya, pengine nikukate kidogo. Sasa hii umesema ni activated charcoal na umesema ya kwamba inasaidia pia kwa mtu mwenye ako na ugonjwa wa ulcers.
Ndiyo. Eh,
Pengine Nairobi ama watu wengine hawajajua kabisa ni mti gani huu ambao umeuchoma, lakini tunaona tayari nyinyi kama madaktari mmetayarisha hii, labda unaweza ukauzia ngapi yule anaye kutazama na anahitaji?
Ili tuweze kusaidia watu wetu tunauza kwa bei ya chini kabisa, shilingi 200 huu mkebe, na ni dawa nyingi sana, shilingi 200, na hiyo dawa itakusaidia pakubwa sana ikiwa utafuatilia kuacha vile vyakula ambavyo vinatengeneza acidity na uweze kuegemea vyakula vile ambavyo viko na fiber na utumie alternative way kama hii ya hii dawa, utasaidika kwa kiwango kikubwa sana, badala utoboke ama ukue kidonda kile kiende mpaka kitoboke na ukuwe na matatizo makubwa.
Naam, nafikiri ya kwamba umepata habari. Yoyote mwenye anahitaji hii dawa sasa, namba yangu iko hapo, ukinipigia tu direct mimi nitakuconnect na yeye na anaweza nipatia nikakuletea, ama kama siko karibu anaweza mkapatana. Kwa hivyo namba yangu tu iko pale kwenye channel, na Mungu awabariki sana. Tuendelee mtumishi.
Naam, ninapotoka pale ni vizuri mtu aweze kuelewa kwamba tumbo la mtu linapokuwa limechafuka kwa kiasi hicho, ni vizuri uweze kuoga tumbo lako ama uweze kuliosha tumbo lako. Hautachukua kifagio, hapana. Utapata tu hizi dawa tu, pia hizo ndizo zitakazo kukusaidia kuosha tumbo lako. Utaosha kivipi? Kuna mmea hapa unaitwa sena, unatengeneza hii poda inaitwa sena poda. Mimea hii ya sena poda Mungu aliipatia nguvu sana ya kuweza kuondoa chafu zote katika sehemu ya mara. Unapotumia huu mmea kwa hii poda yake, unaweka kakijiko kadogo, glasi ya maji moto kabisa, wacha ipoe dakika 15, lete kichungi chuchuga. Ukitumia asubuhi saa 7 jioni kwa muda wa siku 3, utagundua utakapoenda choo unaweza mwaga uchafu ndani ya choo ambao umetoka katika sehemu ya mara, uchafu mwingi sana, karibu ujaze sufuria. Kwa Kwa sababu sehemu hiyo ili iweze kupona tena kwa haraka ama uweze kusaidia kupona vidonda vyako kwa haraka, lazima uoshe sehemu ile, uondoe makamasi ambazo zimekaa pale kwa muda mrefu, ambazo zinatengenezwa na ule uchafu, na pia uweze kupunguza uchafu kwa kiwango kikubwa sana katika sehemu ya usagaji wa kifuko hicho, sehemu ya mara ndogo na sehemu ya mara kubwa. Sehemu hiyo yote ukiweza kuifanya iweze kuwa safi, basi hata kuponya kile kidonda inakuwa ni rahisi sana.
Haya, kwa hivyo hii umesema inaitwa Sena.
Sena poda.
Kwa hivyo kwa mtu wa ulcers umesema ya kwamba hii ndio nafaa atangulie na hii
atangulie, ndiye akuje kwa activated charcoal Kabisa.
ili isafishe kidonda kwanza. Hii nayo unaiuza kwa pesa ngapi?
Hiyo ni shilingi 200.
Shilingi 200 tu kwa wewe ambaye uko na ulcers ama mpendwa wako, unaweza ukamnunulia ili aweze kusafisha kidonda hicho, alafu baadaye aendelee na madawa mengine ambayo yataweza kuponesha. Maana kidonda kisiposafishwa ama kisipokuwa safi, basi ukimwaga dawa jua haitaweza kufika ndani. Lakini ndio nikakwambia kwamba hapa tuko na daktari ambaye amesomea hayo magonjwa na anaelewa kwa undani na yatibu kwa njia ya asili. Kwa hivyo bado tu utaweza kunipigia kwa namba yangu hiyo, na Mungu awabariki sana. Tuendelee mtumishi.
Pia hii ikiwa ni Sena poda ama Sena unga, tuko na Sena capsules. Huenda ikawa wewe huwezi ukapata nafasi ya kutengeneza hii poda, lakini unaweza beba hii kwa mfuko na utameza mbili asubuhi, umeze mbili saa 7, umeze mbili jioni. Kwa hivyo hii inakuwa ni rahisi. Hii unatengeneza asubuhi, unaiona saa 7 hautapata nafasi. Jioni ukirudi unaweza pata nafasi. Lakini hii unaweza tembea nayo mara popote pale na utameza capsules mbili, capsules saa 7 mbili, jioni mbili. Kwa muda wa siku 3 peke yake utakuta kugundua kwamba umeondoa uchafu mkubwa sana katika tumbo lako. Na isitoshe, sio tu peke yake kuosha, lakini utaua minyoo.
Haya, hii nayo Sena capsules. Hii nayo pia umesema ya kwamba ni sawa na ile Sena. Sasa hii nayo naiuza ngapi?
Hiyo ina pia naweza kumfanyia 200, japo hii gharama yake ya kutengeneza iko juu, lakini kwa sababu tunataka tusaidie watu, shilingi 200.
Naam.
Japo hii huwa inauza bei kali shilingi 300, lakini naweza kumpatia kwa shilingi 200 kwa sababu faida yetu ni kwamba kila mtu aweze kuwa na afya vile ambavyo kusudi la Mungu lilivyo, kwamba kila mmoja wetu tuweze kuwa na afya. Kwa hivyo hii hekima ambayo tuko nayo kidogo, wacha tuweze kushare, wacha tuweze kugawana. Chuma inanoa chuma nyingine, ufaidike kama vile mimi namna ambavyo nimefaidika tangu nilipoanza hii kazi mwaka wa 1997 mpaka sasa hivi. Nimevalia njuga hii kazi kwa hiyo miaka yote. Ha? Sijawahi fanya kazi nyingine kando. Nafanya hii kazi ya matibabu. Kwa hivyo najua siri fiche katika dawa za kiasili.
Kwa hivyo kwa shilingi yako 200 tu utaipata hii pia, na hii ni mzuri sana kuliko ile nyingine. Kwa hivyo hii unaweza ukaimeza tu mbili asubuhi na mbili jioni kwa shilingi yako 200, na utaitumia kwa siku 3. Na pia umesema ya kwamba inasafisha na inasaidia ugonjwa gani pia?
Inaua minyoo.
Naam.
Inasafisha tumbo na pia ni mzuri kwa piles. Piles. Kuna watu wengi ambao wako na matatizo ya piles. Piles ni ugonjwa ambao unapata mtu katika sehemu ya kwenda haja kubwa. Unapokuwa na uchafu mwingi katika sehemu ya kusiaga chakula, the system of digestion, unatengeneza mayai za amiba, pinworms, hookworms, tapeworms, roundworms. Wakati unapokuwa na amiba na unapokuwa na pinworms, ujue kwamba ni rahisi ukuwe na ugonjwa wa piles ama hemorrhoids. Na pia kama hauna fiber, utajuaje kwamba mimi nimepata ugonjwa wa piles ama hemorrhoids? Utakapojihisi kiweza kujikunakuna sehemu ya kwenda haja kubwa, najikunakuna pale, na pia unaenda choo ngumu ambayo imekauka, elewa wewe uko njiani kupata shida ya piles ama hemorrhoids. Je, ugonjwa wa piles and hemorrhoids ni ugonjwa wa aina gani? Ni ugonjwa ambao unaofanya ile rectum ambayo inayosaidia kutoa uchafu Inatoka nje na inaweza ning'inia na inaweza rudi ndani, na inaweza toka nje na inaweza rudi ndani, na inaweza toka nje na ikatalie nje. Na pia pale kando katika sehemu ya kwenda haja kubwa kunakuwa na kakitu tunaita kamshipa ambapo kanakuwa na inflammation ama kanakuwa na uvimbe, tena ni kachungu sana. Sasa hapa ndio mtu anaenda hospitali na anaenda anapasuliwa, na unapata kwamba hiyo shida inaongezeka kwa sababu unapata kwamba tena na bleed zaidi. Kwa hivyo hii pia dawa ni mzuri kwa shida za piles ama hemorrhoids.
Kwa hivyo ukiwa uko na hizo signs ambazo daktari amezungumzia, pia unaweza ukachukua dawa hii kwa wale ambao wamesikiliza. Ukiwa unaenda haja kubwa na unajisikia kujikuna kuna ama unaenda haja ngumu, kwa hivyo hii unaweza kuchukua tu ukaitumia tu for emergency kwa shilingi tu 200. Ukiwa tu na hiyo signs unaweza kutumia kwa ajili ya maisha yako. Ni lazima tuweze kujali afya zetu kwanza. Ukiwa na hiyo sign pia hii itakusaidia. Tuendelee.
Kuna watu ambao usipochunga, ama mtu ambaye ako na vijidonda vya ndani ya tumbo, ama mtu ambaye ako na hyperacidity, ama uko na acid, ni rahisi sana upate ile kitu tunaita Helicobacter pylori, na ikifika kiwango hiyo ni hatari sana sana sana, kwa sababu hakuna chakula yoyote utawahi kula ikusaidie katika mwili wako.
Hiyo inaitwa
Bacter.
Helicobacter. Hiyo nayo hiyo Helicobacter pylori.
Pylori. Hiyo yani, hiyo sasa ni acidity ambayo inaenda inavuka mpaka na iko na hiyo bakteria,
Na hiyo nayo ni na hiyo nayo ina cause na ulcers ama
ndiyo iko kwa laini ya ulcers bado.
line ulcers.
Na wakati unapokuwa na hiyo bakteria na ukuwe na hiyo acid, chakula yoyote ukikula inaganda hapo na hapo. Kwa hivyo mwili hauwezi siaga chakula ile ambayo imeganda, iwezi. So ni vizuri
Sasa pengine mtu atajuaje amefikia kwa hiyo stage?
wakati unapokuwa na kiungulia kikali,
Wakati anakula anakuwa anasikia heartburn.
heartburn kali sana, yeah. Hiyo ni symptom. Kwa hivyo hiyo tengeneza kwa haraka sana ile potato, carrot na cabbage, juice yake, zarubati yake tumia. Na pia unaweza siaga, unaweza blend sukuma, sukuma ambayo ni young, sukuma ambayo ni changa, pia inasaidiaga kupunguza acidities kwa kiwango kikubwa. Kuna
Haya, kitu ingine pia tulikuwa tumesahau kidogo kuhusiana na sukari. Sasa hii sukari ya duka umesema si mzuri kwa mtu mwenye ako na ugonjwa wa ulcers. Sasa pia kuna matunda ambayo umesema wakule, na hiyo matunda pia yako na sukari kama watermelon, kama ndizi. Hiyo pia inaweza ikawadhuru ama?
Yes. Hapana, tuko na dates.
Okay.
Dates ni nzuri sana. Tuko na sukari nguru ni nzuri sana, tuko na molasses, tuko na asali. Hiyo ni substitute ya sukari ya duka.
Kwa hivyo bado atatumia sukari lakini sio ile ya duka. Kwa hivyo anaweza akatumia sukari ngutu ama sukari nguru ama molasses ama na vile vile.
Yes, jaggery.
Kwa hivyo sukari hata hii ya watermelon ambayo utamu yuko kwa ndizi haiwezi kawadhuru bado,
Hapana, hiyo ni sukari mzuri, hiyo ni natural.
natural sugar.
Hiyo ni natural.
Haya, asante sana, tuendelee.
Sukari nguru nafikiri wengine kama wajui sukari nguru, nipatie ile niweze kuwaonyesha. Sukari nguru ndio hiyo. Hii ni sukari nguru, ambapo kama haujawahi jua kuna sukari nguru, hii ndio sukari nguru. Hii sukari nguru. Hii ni sukari ya maana sana hii. Manake hii ni natural. Vile imetoka pale kwa kiganda ile ambayo ni natural ni hivyo tu, hakuna chemical ambayo imetumika hapa. Lakini ile nyingine ya duka iko na chemicals ambazo zimetumika pale. Kwa hiyo hii ndio sukari ya maana. Na pia hii sukari haidamage ubongo. Ile nyingine ya duka huwa ina damage ubongo. Na ndio unaona watu kumemorize na kuconcentrate inakuwa ni vigumu, kwa sababu sukari duka ile ya duka ina damage the brain kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo wale watu wanaotumia soda, peremende, sukari ya duka, juices, quenchers, hizo zote zina damage ubongo kwa kiwango kikubwa.
Hata na mikate ile ambayo inatengenezwa na colas. Colas ni aina ya sweetener, sio sukari ya duka wanatumiaga mkate kutengeneza ama cakes ama biscuits ama sweets. Hapana, inaitwa colas ambayo ni very dangerous katika hali ya afya ya mwanadamu. Kuna mimea ingine huwa tunaita country borage. Country borage ni nzuri sana ya kupunguza hyperacidities. Country borage. Country borage ukiweza andika kwa Google, uandike country borage. Country inchi, borage ni B O R A G E. Country borage. Aromaticus. Coleus. Coleus aromaticus. Hiyo ni botanical name. Lakini andika kwa jina rahisi tu country borage. Country borage, mtumishi, kule reserve kwetu
Naam. Naam.
inatumika kama tissue kwa long calls. Ni nyororo sana na sio kali. Ukibondabonda hivi ama uioshe vizuri, ubondabonde, uweke kwa maji infusion, ukunywe yale maji yake, yanasaidia kuondoa zile uric acidities.
Haya, tunashukuru sana. Nafikiri kwa leo tutaweza kukomea hapo, na hii ni sehemu ya kwanza kuhusiana na magonjwa ama ugonjwa huu wa ulcers ambao umewasumbua watu wengi, ambao umewatesa mama zetu, dada zetu na pamoja na baba zetu. Kwa hivyo tumeweza kuzungumzia mengi. Kwa hivyo ukiwa na mpendwa wako ambaye labda anataabika na ugonjwa huu, unaweza ukamshare hii link akaweza kujifundisha, ama wewe ukachukua namba yangu tukaweza kumsaidia kwa njia ya kucommunicate, tumpelekee dawa. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza, na tutakuwa na kipindi hiki kwa tutakuwa na sehemu ya pili, tutakuwa na sehemu ya pili tukiendelea nayo. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba sehemu ya pili itakuwa mzuri sana, na tutaweza kuzungumzia pia kuhusiana na vyakula kwa wingi ambavyo wanafaa wakule na dawa na mambo mengineyo. Kwa hivyo usibanduke, hii ni sehemu ya kwanza. Ndio tumeanza kipindi cha afya kwenye chaneli hii. Sasa tutakuwa kwa wiki tunawajulisha kama tutakuwa na sehemu hiyo. Vile vile tuko na magonjwa ambayo ni mengi ambayo bado hatujazungumzia. Kwa hivyo usibanduke. Naamini ya kwamba kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia mpaka sasa hivi, mmejifundisha kitu na mko na ujuzi wa kuweza kuokoa maisha yenu na maisha ya madada zenu. Mungu awabariki sana na tuonane tena kwenye kipindi kijacho. Jambo la mwisho mtumishi, tunapomaliza.
Ninapomalizia pia niweze kukupatia namba ya WhatsApp kama unaweza taka kuuliza swali ama kupiga simu. Ni kwamba cabbage, potato na carrots wakati unapoziunganisha ni protector mzuri sana, ama ina protect hiyo juice yake ina protect tumbo kutokuwa na acid hizo ambazo zinaweza kuleta damage kubwa sana katika hali ya afya zetu. Kwa hivyo na ina reduce ama inapunguza acidity kwa kiwango kikubwa sana. Unapoangalia carrot, carrot ni nzuri sana kwa sababu inasaidia kupatia tumbo kinga kwa kiwango kikubwa, na iko na vitamini A ambayo ina contribute kwa ajili ya kurepair zile damaged cells. Waru, viazi iko rich in starch ambayo ina neutralize the excess of acidity. Na pia mwisho unapoangalia cabbage ina contain natural ingredients ambayo inapatia tumbo kinga kwa ajili ya kukua na makamasi, na ina promote the secretion of protective mucus. Na hii ingredient ya cabbage iko na ability ya kuweza kuponya vijidonda ndani ya tumbo ambavyo already viko ndani ya tumbo, na kwa hivyo cabbage iko na vitamin U ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kurekebisha tumbo ambalo limekuwa damaged na hizi vijidonda. Kwa hivyo ukizoea kutumia hiyo juice, hata kama wewe sio mgonjwa, ukitumia juice ya ama zalubati ya cabbage, viazi, hizi viazi vya kizungu ndio zinaitwa waru na potatoes na carrot, utakuwa unasaidia kupatia tumbo lako kinga dhidi ya magonjwa hayo.
Or potatoes.
Na pia mwisho, mtu anapokuwa na vijidonda vya ndani ya tumbo, unahitaji zinc kwa wingi. Zinc, zinc, zinc is a good healer of the wound, of internal wounds, even an external wound.
Nafikiri ya kwamba hapo ndio tutaweza kuanzia katika sehemu ya pili.
Zinc.
Tutakuja hapo kwa zinc na mambo mengineo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tuamini, tuombe alafu tuwe wenye kumalizia hapo.
Kabla hujaomba, mtu anaweza taka naweza kumtumanishia formulas za juices kama za hii stomach ulcers.
Naam.
Unaweza kuoza kwa 0720 385 130, 0720 385 130. Pia unaweza piga simu ama vizuri, ukiweza WhatsApp ni sawa, lakini kama huna uwezo wa ku WhatsApp, pia unaweza andika message nitakujibu, na pia unaweza piga nitakujibu.
Alafu pia niliona uko na ofisi hapa town, labda uelezee watumishi na wanaotufuatilia wanaweza kupata wapi Nairobi.
Okay, asante. Kama unajua pale Temple Road, Temple Road iko behind St. Peter's Claver's Catholic Church. Temple Road, hiyo ndio Temple Road. Inaenda inaenda inakuta ile building iko pale mbele inaitwa Mombi House ama Transchem Pharmaceutical, Transchem Pharmaceutical. Kuna hizo magari za Obamana ziko hapo zinabeba Kangundo Road, zimeandikwa Obamana Sacco. Hapo niko na stall ya kupatiana hizi madawa. Ukikuja pale pia niko na mashine ya kuscan. Unaweza kuja pale, naweza scan wewe ama naweza fanyia wewe screening. Screening naweza kukufanyia screening ya 200 aisuru 200 huwa nafanyia 1000, lakini kwa sababu tunataka tusaidie watu naweza kufanyia 200, na ikiwa nimeona uko chini sana naweza kukufanyia free, lakini ukuwe na uwezo wa kununua dawa. Kwa hivyo sasa pale kuna stall, utaona kwamba imewekwa bana kutoka nje ya madawa za herbal. Kwa hivyo kuna uji power pale, kuna kaduka, kuna hizo viduka za kuuzauza nguo, viatu, iko tu hapo ofisi ya Obamana, I mean stage ya Obamana hapo. Ukinitafuta hapo utanikosa. Hata pale kwa uji power pale ukiuliza hii kastoro kanauzaga dawa za herbal iko kwa wapi, utaonyeshwa hapo. Na pia tuko na ofisi kubwa upande wa juu kule Jengi House, Jengi House, Tom Mboya Street, Jengi House, Tom Mboya Street, second floor, room 2. Ukiingia pale uliza Medical Missionary Shop, Medical Missionary Shop, ama uulize kwa Nimrod Medical Missionary Shop. Hiyo ndio duka kubwa sana ya madawa, ndio ina supply hii ya chini ili tuweze kuwasaidia.
Kwa hivyo hii ni kwa hivyo wewe umetoka pale kwa ile kikosi ya main.
Main huko juu, yeah.
Kwa hivyo ni mambo ya medical missionary
Missionary katika Uadventista ndio.
Adventista. Kwa hivyo mmesomea hizo madawa
Yeah, tulienda training tangu miaka hiyo ya 97 ndio, hata saizi bado tunaendaga training za workshops ndio.
97. Naam.
Kwa hivyo hii kazi haina mwisho mpaka Yesu arudi.
Haya, nafikiri ya kwamba umepata habari ya kwamba si madawa za kubahatisha, bali ni dawa ambazo zimefanyiwa utafiti. Maana nakumbuka statement moja ya Ellen White, alikuwa pia anaanguka kifafa, lakini baadaye Mungu aliweza kumwonyesha dawa ambayo ni activated charcoals, na aliweza kutumia, na baadaye kifafa hiyo ikaweza kupotea kabisa. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba ni dawa ambazo zimefanyiwa utafiti na zimekuwa inspired, zimekuwa inspired by the Spirit of the Lord. Kwa hivyo ni madawa ambayo ni dawa ambazo ziko 100% zinakutibu Bora tu tufate maagizo na masharti, basi afya yako itakuwa nzuri. Kwa hivyo nafikiri sehemu ya pili tutakuja tuanzie mahali ambapo zinc ni ya muhimu kwa mtu wa ulcers vipi. Nafikiri hapo ndio tutaanzia. Kwa sasa wacha tukomea hapo na tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa maana imekupendeza ya kwamba tuwafundishe watoto wako namna ya kutumia vyakula ambavyo ulitubariki kwa ajili ya kutupatia afya kwenye miili yetu. Asante Mfalme wa amani, wote ambao wamesikiliza ukazidi kuguza mioyo yao na kuwapa nguvu na uwezo wa kuweza kutetea maisha yao. Tazama usiku umeingia sasa hivi, tunaomba uzidi kutulinda, ukatuondolee ndoto chafu na mipango mbaya ya kishetani, bali tuhifadhi, na ikikupendeza tufike asubuhi, tutashukuru na kulimidi jina lako. Tuongoze na uwe nasi na upatane na kila hitaji la moja wetu kupitia jina tukufu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tupatane kwenye kipindi kijacho na Mungu awabariki.
Ishara, barikiwa.